Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Najibu ICT. Sound hapo ICT.
Communication.
Don't you fear, if you fear, I don't know why you fear, because now we are here in this classroom of ICT. You must be understanding about ICT. Yeah, I think you know the meaning of ICT. What is ICT? You know that the ICT is an umbrella, it can include all communication devices. So for example, if you talk about the ICT instrument, you can talk about computer, you can talk about telephone, you can talk about satellite, you can talk about radio, you can talk about social network and the other. So if you talk about all communication devices, you can talk about the ICT. If you come in the ICT, you have to learn ICT. I think me, if it's a girl, I say yourself is a good girl, is a beautiful girl. If it's a boy, I say this boy is a smart boy. You understand? So ICT is a big course in this world which can bring the world to be village. You understand? So tunakuwa tunaongelea kuhusu ICT, ni kozi ambayo inajumuisha vifaa vya mawasiliano vikiongozwa na kompyuta na simu pamoja na minara ya simu hiyo, satellite na kuendelea. Kwa kifaa chochote cha mawasiliano kimejumuishwa kwenye nini? Kwenye ICT. Lakini pia ICT inajumuisha, unaposema kompyuta maana unaongelea hardware and software. Sasa leo today we are see about computer knowledge. I think computer knowledge involve hardware, computer hardware and software. You must be understanding the computer system in the of a computer. Computer system which made computer. For example, you can talk about the computer hardware, software, and the user. So now we are going to see the instrument in the computer, which is called HDD, hard disk drive. Hard disk driver. What is hard disk driver? This is hard disk driver. So you talk about hard disk driver is a device which is available in the computer, which connected with a motherboard, used to store information, permanent information, used to store permanent information. If you talk about permanent information or data, it means you talk about muda mrefu. Hii hapa kwa Kiswahili tunafananisha kazi yake kwenye mwili wa binadamu, tunafananisha na utumbo wa mwili wa binadamu. If you talk about utumbo, ina maana unaongelea kitu fulani tumbo, ukiwa unakula chakula kinaenda kwenye tumbo. So tumbo linatunza chakula kwa muda mrefu, hata ukiwa umelala, hata ukiwa unaona kama hivi inatunza. Sasa information kwenye kompyuta zinatunzwa na hard disk. Tuseme wote hard disk.
Hadithi. Hadithi.
Mbona mtoe sauti mjala au pengine ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku mmekula. Mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresima usiku mmekula. Sasa ni kipindi cha Kwaresima na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo ndani ya ICT tunasoma. Hii tunaichambua inaitwa hard disk. Wanafunzi wetu hapa wa ICT na wataalamu wetu wa ICT wanakuambia kwamba hii ndio hard disk. Kila mtu aweze kuishika, aweze kujua hard disk na wote utampa mwenzie kwamba hiyo ndio hard disk. Sasa hard disk bwana, hard disk tumesema inafanya kazi ya kutunza information kwenye kompyuta, lakini kazi ya hard disk kubwa ndio hiyo yenyewe inatumika kama utumbo wa kompyuta. Utumbo wa kompyuta ni kwamba information tunafananisha na chakula, chakula kinakuwa kinatunzwa kwenye tumbo, na information tuchukulie kama ndio chakula au document ndio chakula cha kompyuta, na kompyuta inatunza humo. Na processor inapokuwa inachukua window, yani CPU inakuja kuchukua kwenye nini? Kwenye hard disk. So without hard disk in the computer, no information. Without hard disk in the computer, no. So if it's no information, it means that the operating system and the other program not installation in the computer.
Information.
Yani software zote ambazo zinaitwa operating system na application haziwezi kuingia kwenye kompyuta endapo hard disk haitakuwepo kwenye nini?
Computer.
Kompyuta. Sasa kwa hiyo basi, if you yourself is a technician or is a ICT technician, you can identify that if computer can send you message say that maybe hard disk is a failure, hard disk is a failure, or no bootable, no operating system, or operating system is error. This is a simple terms of identify yourself that hard disk is dead. Hard disk.
Yeah.
If hard disk is dead in the computer, no data or information which are available in the computer because the hard disk it was dead. Hard disk was dead. Yani kwamba kama hard disk itakuwa haipo au imefeli kwenye kompyuta, ina maana kwamba processor au kompyuta itakwambia kwa message kwenye screen kwamba hard disk is failure, yani hard disk imefeli. Na kama kwa hard disk itakuwa ime nini na message computer itakuwa imekwambia kwamba labda operating system is error, yani iko na matatizo fulani, check your maybe your cables, the cable fulani in the computer. It means that wewe uweze kutambua kwamba hard disk mle itakuwa imefanya nini, imefeli. Kwa hiyo ili uweze kutibu hili tatizo lazima ufungue kompyuta kama hivi tulivyoifungua, yani system unit lazima uifungue. Must be open the system unit for using screwdriver. If you open this, you can see the hard disk. If the hard disk is connected well, kama hard disk inakuwa imekuwa imeunganishwa vizuri kwa kutumia hizi waya ambazo ni cable za kuunganishia hard disk, kama hivi labda mimi ninavyotaka kufanya nini, kuconnect. Kwa hapo uta connect hard disk kwa uzuri zaidi. Utatumia hizi cable ambazo ndio cable za kuconnectia hapa. Umeona, nikiconnect nitawasha kompyuta. Nikishawasha kompyuta nikiona tena disk inaniambia disk is failed. Hapo nitajua ya kwamba disk yangu imesha nini? Imededi, imekufa. Sasa ukifanya hivyo utakuwa tayari ni fundi wa kompyuta. Ndio hii tunasema computer maintenance and repair ipo ndani ya hili somo la computer knowledge au computer science, because computer knowledge is a process of to be safe for a computer, is a process of to be safe for a computer or to bring the computer to be safe. Yani kuifanya computer iwe nini? Iwe salama. Yani kuwa salama ni kwamba kama iliharibika software au hardware ni kuifanya wewe uitengeneze. So if wewe utakuwa unajua mambo ya computer maintenance, huyo mtu anaitwa technician, anaitwa. So if we talk about technician as a person who deals technician is a person who deals with to communicate with your computer, is a person who deals to communicate with a computer in order to troubleshooting the problem of computer. Troubleshooting is a process of identify and solving or solving the problem of computer. Yeah. So if we talk about technician, technician as a person. If we talk about person, you ni mtu ambaye is a person who deals with to communicate with a computer in order to troubleshooting the problem of a computer. Ni mtu ambaye anadili, anahusika na kuwasiliana na kompyuta ili aweze kuweza kutatua matatizo, kutambua matatizo na kutatua matatizo ya kompyuta. Huyu anaitwa technician. Sasa huyu technician anasema ni mtu ambaye anaweza kuwasiliana. Kuwasiliana, tunawasiliana vipi na kompyuta? How you can communicate with your computer? You can communicate with your computer through Message which the computer is sent, it is sent at the screen au monitor. Yaani utawasiliana na kompyuta pale ambapo utakuwa unasoma message zinazotokea kwenye kompyuta. Kama hivi tumetoka kuongelea hard disk kwamba itakwambia kwamba hard disk is a failure, it means that kwamba hard disk imefeli, wewe utakuwa unajua kama technician. Na technician atafanya kitendo cha kuifungua kompyuta na kuiangalia hard disk imekaaje. Pale atakuwa ni mtu ambaye anaitwa technician. Technician kwa namna nyingine ni mtu ambaye ana deal with na mitambo redioni au kwenye mitambo kama vile television, redioni kule television. Kwa mfano mambo ya network, kwa mfano mtu ukaona network imefeli, wewe ukatambua tatizo lililofeli, cable gani imefeli, ukaweza kuitengeneza. Hiyo inaitwa technician. Technician. Kwa technician in ICT ni mtu wa aina hii, lakini kuna technician wa magari ambao anatengeneza magari, lakini kwetu huko anaitwa technician kwa jinsi ya kutengeneza mitambo, vifaa vya mawasiliano, au sio, ikiongozwa na kompyuta. Lakini kuna neno linaitwa troubleshooting. Troubleshooting anasema is the process of identifying and solving the problem of a computer. Kuna kitu kinaitwa troubleshooting, the word of ICT. Troubleshooting ni kitendo cha kuweza kulitambua tatizo na kulitatua. Huwezi kuwa mtaalamu bila kulitambua tatizo. Huwezi kuwa mtaalamu bila kulitambua tatizo. Lazima ulitambue tatizo ndipo utaitwa technician. If you talk about Fabidigo is ICT or technician, because me I can solve the problem of some communication device. For example, you can talk about computer. I can solve the problem of computer. Maybe computer if it is not working, me I can troubleshoot that problem. Maybe I can identify and then I can solve the problem. Maybe computer is dead, RAM or disk and others. Maybe the problem is the software. Maybe operating system is not running well. Program is not responded. That is the technician work. So technician work, large work of technician in order to assemble as a computer, kwa ajili ya makazi makubwa ya computer. Umenielewa hapo Najma? Umenielewa Perpetua? Na hisi umenipata. ICT.
Is the key of
Mwe mnatoa sauti ICT.
Is the key of communication.
Or ICT? Why you talk about it? ICT is the key of communication. That is our slogan for ourselves. Is the key of, say, is the key of communication. Why is the key of communication ICT? Because no ICT, no communication in this world. No WhatsApp, no Instagram, no Facebook. If you talk about ICT, that is our slogan of St. Mary Training College. Is umeelewa Najma? Haya. Sasa tumeongelea hard disk. Sasa hard disk itakuwa ni kifaa cha aina hiyo, lakini sometime baada ya kuongelea kazi zake na ikiharibika, tunajua kwamba hard disk inapimwa na nini. Hard disk are measured, nimeandikia kwenye notes, mtasoma, sio mimi naongea kwa vile navifahamu, sio? Hard disk are measured by MB, say by, not by MB, by GB, by hard disk measured by GB, by GB. This is the GB, kwa kirefu chake inaitwa gigabyte, giga. So if you talk about gigabyte, that is a gigabyte. So gigabyte is a GB. So kama umewahi kusikia GB ni gigabyte kirefu chake, kama unavyosema CPU, Central Processing Unit, au hard disk, hard disk driver, hard disk driver, RAM, random access memory. Maneno ya ICT yanakuwa yanapendwa kuandikwa kwa vifupi, au sio? Sasa GB ni maneno ya ICT, sio maneno ya physics wala kemia. Umeelewa? Usio kasema wana physics ndio atakuja kufundisha mambo ya MB na GB. Hajui chochote kinachoendelea zaidi ya ICT ndio atakuja kukuelekeza GB ikoje. Sasa tunasema MB 1024, MB sawasawa MB 1024 sawasawa na 1 GB. 1 GB. So if we talk about MB inaitwa megabyte, megabyte. So if we talk about byte is 0 and 1, 0 and 1. Tutakuja kusoma kwenye binary number. Najua ipo siku tutawafundisha binary number. What is a binary number? Is a two numbers which is 0 and 1. 1 is off, that 1 is on and 0 is off. If you turn on or you switch on, the switch of electricity is 1. If we switch off is 0, it switches on is 1. This is the logic from the ICT science. You understand? Okay, thank you. We are going to see gigabyte. Gigabyte nimekwambia sasa ikiwa GB moja sasa na MB 1024. Kwa hiyo kama unataka kupata GB ni 500, utazidisha 500 mara e ili upate MB jumla zake ndizo tunazozijaza kwenye hard disk ili tugawa partition. So hard disk bwana inapimwa na MB afu inapimwa na terabyte. Inapimwa na Terabyte. So terabyte 1000, GB 1000 sasa na terabyte moja, terabyte. So terabyte ni kubwa kuliko GB, GB ni kubwa kuliko MB, MB ni kubwa kuliko KB. KB 1024 sasa na MB, KB 1024 sasa na MB moja, MB moja. Kwa hiyo it means that KB ni kilobyte. Ndio maana picha zina KB, na maana picha hata zikiwa nyingi hazijazi simu wala hazijazi flash, au sio? Sababu zina KB. So ili zije zifikie tu MB hapa zimekuwa nyingi. Ukiona picha yako ina ma MB mengi, ujue hiyo ni picha ya uongo. Yaani inatakiwa convert, utafuta jinsi gani ya kuifanya. Picha hii naisemea picha kavu. Kuna picha mjongeo na picha kavu. Picha mjongeo ni kama yule anavyochukua kideo, kile inaitwa picha mjongeo ambayo inaitwa kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwa video. You understand? So if you talk about picha, ndio maana mtu akikwambia nina picha nyingi zimejaza nini, ujue hajaelewa maana ya picha anaziongelea, labda ameongelea picha za video ndizo zinajaza simu. Ndio maana kama yule anavyochukua video, maana ile simu yako inaweza kujaa kama kitakuwa kirefu, kwa sababu kwa kile kinakuwa na GB, hakitakuwa na MB, hakitakuwa na KB, kitakuwa na MB au GB. Kwa ukiwa na GB, kama GB zimekuwa nyingi, lazima tu simu yako itajaa, au sio? Sasa hapa tunasoma nini dadangu? Tunasoma storage kwenye device zetu. Tunasoma storage. Storage ni vitu vile ambavyo vinatunza data kwenye kompyuta, kwenye simu, au sio? Sasa hapa ninapokufundisha computer knowledge ya upande wa hard disk na kufundisha storage, hii ni ndani ya simu. Storage kwenye simu ni memory. Japo nyinyi mnatusema storage. Storage ni kitendo cha kutunza information au data kwenye simu au kwenye kompyuta, au sio? Sasa storage ni hii hard disk kwenye kompyuta, na kule kwenye simu kuna kitu kinaitwa memory or in the kadi inayotunza kwenye simu au kwenye tablet na kuendelea, au sio? Au kwenye kamera zinaitwa memories, au sio? Lakini tunaziongelea hizo zote ni mfano wa hard disk zinapimwa kwa MB, zinapimwa kwa GB, au sio? Kwa GB, sababu hauwezi kupata MB memory MB 6 au 5 eti ukaenda kushutia video, huwezi. Lazima ianzie GB 32 kwenda mbele. Kwa hiyo GB 32 ndio hizi simu zetu pia zina GB 32, storage zina GB 16 hadi 64, 128 hadi zingine mia ngapi. Kwa hiyo zile storage inaweza kufanya wewe ujaze data nyingi au information nyingi. Umenielewa? Umenielewa? Sasa hapo kama mnavyoona, ina maana kwamba hard disk mtakuwa mnaelewa. Tayari nimwambia kazi yake, nimwambia inapimwa na nini? Inapimwa na nini nimesema hard disk? Na GB na nini? Na terabyte, sio? Nimesema terabyte ni kubwa kuliko GB, sio? Kwa hivi vipimo mtavikuta na mtaandikiwa kwenye daftari hivi, sio sayansi, sio kemia wala physics. Baada wengi wanasema eti sayansi ya kipindi hiki imeifanya dunia kuwa kama kijiji. Hiyo sayansi inayoongelewa ni sayansi ya ICT. Mwana physics hajui hivi vitu ninavyokufundisha mimi, au sio? Nawaambia tena, nina walimu wa physics na watu waliosoma physics wamaliza degree, na wafundisha kompyuta, hivi vitu hawavijui. Umenielewa? Kwa nieleweni, mkishindwa kunielewa hapa, mtakuja kunifuata mitaani, mtapewa hela kubwa. Umenielewa? Sababu mimi sifundishi bure, nafundisha kwa pesa, au sio? Sasa kama mlivyosikia, ina maana sasa tunaongelea hii tayari vipimo vya hard disk tayari, sio? Lakini pia hii hard disk katika utendaji kazi wa kompyuta tunaweza kusema kwanza hard disk imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna ID hard disk and SATA hard disk. ID hard disk ni hard disk zile zilikuwa zinatumika kipindi kile cha zamani, zilikuwa zinatumika ni wakati unatumia kompyuta moja kule, kuna darasani kule kuna kompyuta ilikuwa inatumia mikanda. Hard disk za zamani zile zilikuwa zinatumia mikanda, zitumii hizi waya, au sio? Zilikuwa zinaitwa ID, lakini zishapotea. Sasa hivi tunatumia SATA hard disk, hata SATA ndio hii cable inaitwa hata cable. Unasikia sister? Kwa mkurugenzi akikuta hapa na kwa simu unapata kitu kwamba kumbe storage zikiwa kubwa ndo zinakuwa MB ngapi au GB ngapi? Kama nini hard disk kubwa itakuwa terabyte au GB 500 600, ndio utanunua hela kubwa kidogo, au sio? Hapa tunaongelea hard disk. Kesho siku nyingine tutaongelea nini? RAM, au sio? Ndio tutajua rotation ya hapa inafanyikeje hapa kwenye kitu kinachoitwa processor, hard disk na mchoro wetu RAM na hii motherboard, kwamba zinafanya shughuli gani mpaka kompyuta inawaka, mpaka inafanya nini, tutajua, au sio? Tayari kama ID inaandikwa ID.
Hii IDE hard disk na SATA hard disk. SATA hard disk na IDE hard disk. Hizi ni kwa namna jinsi gani zinavyotengenezwa hizo kompyuta. Hii ilikuwa ya zamani, ilikuwa inatumika kwenye kompyuta ya zamani, sasa hivi hazipo. Sasa na floppy disk, floppy disk zamani ilikuwa inatumika kama hard disk, na hii ni ya sasa hivi, au sio? Hard disk kwa nini zinaitwa kata? Ni makampuni yanayotengeneza hard disk na waya huu ndio unaitwa kata SATA. Huu hapa unaounganisha hard disk kwenye kompyuta, huu hapa, au sio? Mmenielewa? Lakini pia kuna ufanyaji kazi. Hard disk ina mambo mengi sana, au sio? Kuna utendaji kazi, yani ikiwa inafanya kazi kwenye kompyuta imegawanyika katika sehemu kuu hizi mbili ambazo ni slave hard disk na master hard disk. In function, kwa ajili ya kufanya kazi kwa hard disk ikiwa kwenye kompyuta, au sio? Hard disk ikiwa kwenye kompyuta kwa kufanya kazi function. Kwa elewa sana hapa. Hii ni aina pale inapotengenezwa kwenye makampuni kulingana na vizazi vya kompyuta, generation ya kompyuta. Sasa hivi imekuja hard disk nyingine inaitwa SSD. SSD hii inaenda kupotea hii hard disk sasa. SSD ni solid state disk, au sio? Lakini hii hapa kwa function ya kompyuta, kwa ile hard disk ifanye kazi zikiwa labda kwa mfano wale wenye CCTV kamera wale ambao wana CCTV kamera wanaweza kuwa na hard disk kwenye kompyuta zikawa hata tatu au nne. Sasa kila hard disk labda ina terabyte 3, terabyte 2, terabyte maana yake ina GB 1000 1000, sio? Wala CCTV kamera kwenye nyumba zao. Sasa wale zile hard disk zikiwa mle kwenye kompyuta zinagawanyika katika utendaji kazi. Itakuwepo master na slave. Master na kwa kuna hard disk itaitwa master hard disk, master HDD, master hard disk. Kuna hard disk zinazobakia zitaitwa nini? Slave hard disk. Sasa if you understand the meaning of slave, nimesoma kwenye story. Slave ni mtumwa, sio? Na slave ndo nimepatia kuandika slave. Ndio hivyo hivyo slave hiyo. Slave hard disk ni ile hard disk ambayo inakuwa haijapigwa window. Ni is a hard disk which depends the master disk because it can depend the operating system from the master disk. So master disk is a disk which is installed how it is as a window or operating system, yani ina window it as it inatumia as, japo mimi sio mwalimu wa Kiingereza lakini naji type it as, yani ni sana kusema I have I it as, ina maana inakuwa na operating system, au sio? So operating system ni nini? Tulisema ni windows zote zozote zile zinazotumia kwenye kompyuta kama Windows 7, 8, 11, Ubuntu na kuendelea. Sasa kama kompyuta yako inatumia Windows 10 na humo ndani ikawekwa hard disk mbili, ila hard disk iliyopigwa window hiyo ndio inaitwa master hard disk, na ile hard disk ambayo haina window itaitwa slave hard disk. Kwa nini? Kwa sababu slave hard disk inakuwa inategemea document kutoka au data au window kutoka kwa nani? Kwa server ambaye inaitwa master hard disk. Umenielewa wakurugenzi kitambi? Hii ni kwa mujibu wa ufanyaji kazi ndani ya kompyuta. Lakini katika unapoenda kununua kompyuta hard disk kwenye duka la kompyuta, unaenda kuangalia kwamba nataka hard disk aina ya SATA because tunaangalia hizi cable inayotumika kwamba sasa hivi tunatumia cable za ATA, maana yake SATA. Umeona? Kwa mfano hii hard disk ni 320 GB, 320 GB. Ina maana kama tulivyokuwa tunasema vipimo vya disk vinapimwa kwa GB au terabyte. Hard disk nyingi tunazofundishia darasani zinakuwa zimeishia 500. Sio, unajuaga sisi wanafunzi au wanafunzi mnakuwa mweki mamuvi manini na kuendelea kwa ajili ya document, ndio maana tunachukua diski ndogo, au sio? Sasa hapa ile ukienda huko kwenye sehemu za kazi hizi ambazo zinaitwa mambo kama nilivyoongelea mambo ya makampuni hayo ambayo wana CCTV kamera au lazima wana diski kubwa, sababu kompyuta zile kamera zinazochukua yale matukio zinaleta kwenye hard disk ili wewe uweze kufanya nini? Kuona. Hapo tayari nimesema hard disk inapopima inapimwa kwa GB au terabyte. Nimesema imegawanyika katika sehemu kuu mbili kwa jinsi ilivyotengenezwa. Kama unaenda dukani kununua, kuna ID hard disk na SATA hard disk. Nimesema ina hiyo hard disk ina Kazi, utendaji kazi inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kama utakuwa upo kwenye kampuni, kama labda kampuni yenu mnatumia diski mbili zaidi kwenye kompyuta hii moja. Kwa kuna slave hard disk na master hard disk. Master hard disk, narudia, nimesema ni ile ambayo inakuwa na window na application. Ina maana kwamba yenyewe ndio inamsave huyu ili aweze kurun, ili aweze kuonekana. Bila window hard disk hawezi kuonekana. Mmenielewa? Na window ndio nilisema operating system is the software which used to control all operation in the computer. Nimefananisha na roho kwenye mwili wa binadamu na application nilifananisha na nafsi, au sio? Nimeeleweka? Yeah. Na hizi kama mtakuwa mmenielewa kwenye hii content. Kwa watu ndugu wangu, sisi tupo darasani, wanajua tupo darasani, lazima nitakohoa. Kama mimi nitakohoa kwanza kuna shida. Hapo nimeeleweka? Yes, andika, usiogope, andika kama unajua. Sasa hard disk hapo, lakini pia utendaji kazi wa hard disk inaweza kuwa moja kama hii ilivyo pale, au sio? Ehe, nikienda pale kwenye plugins nitakuelekeza. Hard disk ikiwa moja kama hii kwenye kompyuta, haipo hard disk nyingi. Tunaigawa partition, tunaigawa partition. Hard disk you can divide partition. You can divided partition. Partition. What is partition? Partition. Partition ni sehemu, au sio? Sehemu ya disk. Unaweza kusema local hard disk, local C hard disk. Local C hard disk, sio? Na unaweza kusema new volume, au sio? New volume ambazo ni partition zingine. New volume unaweza kuzipa jina kama information ICT. That is a partition. Haya, naomba muandike, au sio? Sasa ukiangalia hizo partition, nataka nitolee mfano wa wale wanaojenga nyumba wanaita mainjinia, makandarasi, au sio? Unapokuwa unajenga nyumba lazima ugawe partition ya vyumba, sio? Partition ya vyumba. Hivi katika nyumba zetu tunazokaa sisi kuna nyumba, kuna vyumba, sio? Kuna chumba cha watoto, cha wageni sijui na master room. Master room ni vyumba ambavyo ni chumba special kwa ajili ya baba na mama, sio? Yeah, sasa nataka mnielewe hapa. Kuna hii ni nyumba yangu. Nimegawa chumba. Nimegawa chumba. Hii kitakuwa master room, hii itakuwa children room, hii itakuwa ni guest room. Guest room maana yake chumba cha wageni, au sio? Wengi wanajua guest ni sehemu mbaya. Kumbe guest ni wageni wale, au sio? Sasa master room inafananishwa na local disk C, au sio? Kwenye hard disk, au sio? Local disk C. Local disk C. Kama master room huku ndio wanakaa baba na mama, sio? Kwenye chumba, sio? Kwenye local disk C ya hard disk, ina maana huku inakaa operating system na application. Baba ni operating system, mama ni application. Yaani operating system ni window na programu au application zimebaki kama mama. Maana application lazima zirun kwa kichwa cha operating system, ni kichwa cha software ni operating system, au sio? Inayofuata ni application. Tulisema application is a set of instruction which telling or commands the computer what to do. Or tukasema is a language of computer. If you talk about language, it means can tell your command the computer. For example, Adobe Photoshop, Microsoft Word, website and the others. Those is an application. If we talk about operating system, tulisema is a software which you use or which control all operation in the computer, can control hardware and the other application in the computer operation. So operating system tulisema mfano wake ni Windows zote, ambayo Windows XP, Windows 7, 8, 9 na Windows Ubuntu, Windows 11, au sio? Hizo ni hizo. Sasa hizi Windows zinakaa kwenye local disk C special, kwenye local disk C. Pale tukienda kwenye plug utaona local disk C ikoje. Kwa hiyo local disk C inafananishwa na chumba cha wazazi ambapo watoto hawachanganyiki na wazazi. Watoto ni nini kwenye kompyuta? Ni information au data, au sio? Sasa information au data inatakiwa tuzitengenezee partition. Hiyo hard disk yako iwe na partition hata zaidi ya mbili au zaidi ya moja, au sio? New volume hii ndio chumba cha watoto. New volume ndio chumba cha watoto ambapo inatakiwa information zako zote ziwe kule, ziwe movie, ziwe nini, utazitengenezea mafaili, mafolder ili ziwe huku. Ndio maana pale tunaita kupangilia, analyze of data in the computer, kuzipangilia data kwenye kompyuta. Kwa nini tunagawa partition?
Tunagawa partition kwa ajili ya usalama wa kompyuta, au sio? Tunagawa partition kwenye disk kwa ajili ya usalama wa kompyuta because kama kompyuta yako inataka iwe faster, build performance, lazima ugawe partition. Kama unataka kompyuta yako isiwe inavamiwa na virus haraka haraka, lazima ugawe partition. Na kama unataka mpangilio wako wa mafaili, hata kompyuta window ikicorrupt, window kisha corrupt, upate habari zako, ugawe partition, au sio? Sasa usipogawa partition, hasara yake ni hivi: kompyuta inaweza kuwa nzito kwa sababu kama unapangilia mafaili ovyo ovyo. Alafu kingine kompyuta inaweza kuwa ina damage, yani kwamba itakuwa na corrupt kwa sababu virus wala watakuwa na affect window, au sio? Kwa pia hautaifurahia kompyuta yako hata kama ina uwezo, itakuwa slow, au sio? Kwa kugawa partition sasa na nyumba vile ambavyo inagawanywa vyumba, kwa sababu baba na mama wakiwa kwenye chumba chao wanajua wenyewe ajinafasi kuongea vya kwao na kufanya ya kwao. Wakichanganyikana na watoto kuna vitu vitakosekana, hawatakuwa huru. Ndio maana nyumba zetu tunazopanga hapa mjini, tushangaa baba na mama wamepanga chumba ambacho ni chumba nini, tunasema store. Baba watoto umumu, hiyo hakuna heshima pale. Watoto wakijamba na wazazi wanalalamika. Sasa hapa nahisi nimeeleweka hapa sasa, sio? Sasa command must be to what? To divide a partition in the computer or in the disk in order to keep safe your computer, kwa ajili ya kuifanya kompyuta yako iwe salama. Hapa nahisi mmenielewa, au sio? Yeah. Uzito wa kompyuta, computer can send you the message say not the program is not responding. Program not, kwa mfano natumia ile program ya Microsoft Word, itamwambia not responded. Hii inatokana na nini? Inatokana na moja, mpangilio mbaya wa mafaili kwenye kompyuta. Ukipangilia ovyo kompyuta isipokuwa au hard disk isipokuwa na free space kwenye local disk C au kwenye simu isipokuwa na free space, simu yako inaanza kustuck. Kustuck ni kusimama, kutofanya kazi, au sio? Lakini pia kompyuta ikiwa na virus, chanzo cha virus ni kupangilia mafaili yako vibaya, au sio? Na kutokuwa na antivirus. Antivirus is a what? Antivirus is a software or utility software which is used to keep the computer to be safe in order to scan the virus. Yaani kwamba antivirus ni software ambayo inahusika kutunza kompyuta yako iwe salama kwa ajili ya kuua wadudu wa kompyuta, au sio? So now you must be understanding this computer hardware of hard disk. Hapo nimeeleweka? Yote nilivyofundisha hapa nahisi hapa nimeishia hapa kwenye disk today. Kwenye upande wa theory, upande wa practice tutaenda pale tutaangalia kama muda utakuwa unaniruhusu, kama utaniruhusu tutaangalia kwa baadaye, tutajua jinsi gani ya kufanya. Mnaweza kuniuliza swali pale ambapo mna swali, wewe unaweza kumute ukaisema.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.